A luxurious life. This rich man was not generous. Angalia jirani yako, mwambie, are you generous really? Because for your tomorrow, hakujua ya kwamba Lazaro amewekwa kwa mlango akiwa ya kwamba ndiye atadetermine kama ataenda mbinguni. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. You may be in this church and you're not generous. Na unaweza kufikiria ni vitu nyingi. Hapana. The little or much you have, you can be a generous person. Because generosity comes where there is a need. Generosity comes where there is what? A need. Na hapa ndipo unaona ya kwamba a time came, so tomorrow of the rich man, tomorrow of Lazaro, it was determined by what they were doing today. And all of them died. Hallelujah. He was wearing a fine clothes. He was living luxurious life. But the last luxurious life did not change him getting to heaven. Na hatujasikia mahali alifanya anasa. Kuna mahali tunasikia alifanya usharati? Hakuna. Salimia mwenzako, mwambie pengine alikuwa ameokoka. Alikuwa anafanya kila kitu kanisani. Kanisa ya kwao. Lakini alipokufa, this is a thing. And a time came when the beggar died. And the angel carried him to where? Carried him where? Yes. Then the rich man. Soma hiyo mstari ingine, sikia. 1, 2, 3. Hatujawekea hiyo line nyingine. Ama imeisha? Haya, tusome, inasema in hell he looked up and saw where? Where? You see, that is the difference. Tomorrow yako inakuwa mbali. Utakuwa mbali na sisi. You'll be very far. Your generosity makes us to come closer. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. If you want to shape your tomorrow, depends with the generosity you have. Are you generous enough? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Are you generous enough? Look at a neighbor, muulize neighbor, are you generous enough? Because you cannot shape your life. Tomorrow, kesho yako utakufa. Kuna mtu anaweza kulilia ukikufa? Kuna mtu anaweza kulia ukikufa? Angalia jirani yako, mwambie siku moja utakufa, na sisemi utakufa sasa. Lakini angalia jirani, onakorwo ndenda kuigua kiugo kiu, mwire muthenya ũmwe nĩ ũgakua. Siku moja utafanya nini? Kuna mtu atalia juu yako. We Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa sababu hiyo ndio hatari tuko nao kanisani. Sisi tunaongea na dimi, but we don't care each other. We care what we eat. Hata saizi unasikia fundraising, kuna mtu anasema niĩ ndigoka Sunday. Na ni sawa, hakuna shida. But what we need is your generosity. Bwana asifiwe sana. Twende kitabu cha Act of Apostles chapter number 9 verse 36. Let's go there. Inasema nini? Act of Apostles. Haya, twende 1 2 3 tusome. In Joppa there was a disciple named what? He was named what? Which when he's transferred is what? Haya. Who was always doing good. Doing what? He was a disciple. He was a disciple and not a preacher. Alikuwa mfuasi na hakuwa nini? Yeye alikuwa anasaidia watu. Sikia, tusome hapa mbele. Tomorrow yake hakujua kesho yake. Sikia inasema nini? And about she and did what? Angalia jirani yako mwambie siku moja utakufa. You are tomorrow. Tell your neighbor you are tomorrow. You never know what will happen. Kwa hivyo huyu alikuwa mzuri.
Hallelujah. Kwa hivyo kumaanisha disciple ni mtu mkubwa. Si ni kweli? Wewe Bwana asifiwe. Nisalimia kama tuko pamoja. Si ni kweli? Lakini one day he died. And his body was, and who did what? Why? Tusome hapo ingine, that is 8. Aya, 1, 2, 3. So when the disciples heard that the Peter was, they sent to do what? To urgently do what? Please come at. Uliza jirani yako, no wetanĩrwo we na ihenya. Kana mũkuga reke ikaikarange. Ngoja akakae. Ni kweli? Wewe Bwana asifiwe. Hallelujah. Petro anaitwa kwa sababu gani? Tusome hiyo mstari ingine. 1, 2, 3. When he arrived, he was taken to upstairs to the room. All the widows stood around him, crying, showing the robes and the other what? That Dorcas has done what? Well, she was still where? Uliza jirani yako, wewe kwa sababu unakaaga na sisi unatusaidiaga na nini? Unajua hii ni Biblia na hii ndio mahubiri watu wengi hawataki. Bwana asifiwe sana. Do you have somebody where unasaidia nani? Niulizie jirani yako unasaidia nani? Kuna mtu unasaidia kweli? Are you a generous person? Because you are tomorrow. Hawa watu wanakuja wanalilia wakionyeshana. They are looking because of the tomorrow of Dorcas. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wanalia kwa sababu ya mtu mmoja aliyekuwa uhai na sasa amekufa. Soma mstari ambao unafuata usikie. Na tusome ni 40. Tuendelee, harakisha 41. Haya. He took by the hand and helped her. Then he called the believers and the widows and presented her to. Angalia jirani yako mwambie, unajua maombi ya kuombewa hata kama umekufa na ulikuwa msaada haikuwagi nyingi. Mnanielewa? Nimeona iko leo. Bwana asifiwe sana. Aliamka tu polepole akamuinua Dorcas. Kamwambia Dorcas, amka. Bwana asifiwe sana. Then he presented her to them. Very simple. Maombi rahisi. Sasa wewe unatufanyisha maombi ya kukemea mapepo. Sijui mapepo ya grandma. Wewe angalia jirani yako mwambie wacheni kukemea mapepo. Hii mapepo ingine haitaki maombi, inahitaji generosity. Watu wakulilie tu polepole. Watu waonyeshane vile umefanya. Bwana asifiwe. That is the tomorrow. Dorcas hama hakuwa mzuri, hangefufuka. Kesho yake angekwenda kaburini. Hallelujah. Angalia mwenzako mwambie ile shida unapitia, it is because you are not generous enough. Hey, usisalimia mtu mwambie hivyo, mwambie pastor anasema hivi akiwa ndani ya roho, ni kusema ya kwamba you are not able to come out of your problem because you lack to be a generous. Sasa umejaza magunia maguo kwa nyumba, zingine zimemaliza mwaka mzima huvaagi. Luka tena Neema, mwambie Neema unasema ni ndikwenda kuheana gaka aka ni gaka wewe, sababu you are stingy. Angalia jirani yako mwambie you are stingy. Stinginess. Stinginess. Mtu ambaye ni stingy anassociatiwa na vitu vidogo vibaya. Vitu vibaya. Ati hii unajua nilipatiwa na nani? Alikupatia na wewe upatiane. Ukiona mtu anamalizia nguo kwa mwili, he is not a giver. He is not a generous. He is a stingy person. Nguo ndĩagĩrĩirwo gũthira mwĩra waku. Unaivaa mpaka inafanya nini? Yeah, you are not supposed to be that.
Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor, you need deliverance. Hallelujah. Angalia jirani yako miujiza, angalia jirani mwambie muujiza wako umekosa kwa sababu of stinginess. Muujiza wa Dorcas umekuja kwa sababu he was not what? Si alikuwa amekufa? Amefufuliwa na maombi ama amefufuliwa na nini? Ni nani alitumana? Ndirakora ungekuwa ndũngĩtũmanĩrwo. Walisema they sent men. They sent what? Two men. Wakaambia endeni mwambie Petro akuje haraka. Kuna mmoja wetu alikuta wamezungukwa hivi. Uliza jirani yako nani wanaweza kukusunguka? Nginya andũ anyu matingĩũka. Hata watu wenu wanasema akufe tukule mali. Ona niguo wega nigetha twĩke atĩa? Sasa unaombewa maombi ya aina gani? Stinginess. Tell your neighbor, may you be delivered because of your tomorrow. Because of what? Your tomorrow is better than today. Wacha kuvalue hiyo kitu una value sana. Your stinginess will bring you down. Na siku moja utakuja kutubeg. Tutakwambia we don't know you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Your stinginess even by the gift God has given you. Mpaka gift ile Mungu amekupatia ya uimbaji. Wengine hapa ni ushering. Wengine hapa. Angalia jirani yako mwambie tunaweza kukumbuka na nini ulifanya. Tukaithio sio ngĩmũrũrie. Hata kama hataki story nyingi muulize, sasa wewe na ujana hii uko nayo unatusaidia na nini? Si uangalie jirani muulize, na hii ujana uko nayo nyingi unatusaidia na nini? You are a man in the church. You are so stingy with yourself. So stingy in yourself. Na unajiitanisha na CFF. Hataki mambo yangu, ngoja niende side hii nione kama wanataka mambo yangu. Ni wachache. Bwana asifiwe sana. Praise and worship, you are so stingy with yourself. Hata kuimba hutaki kutoa sauti. So stingy. Kwaya, Bwana asifiwe. So stingy. Hutaki ati hii kanisa sitaki ionekane hata sitawasaidia. Na you know you can able to do something. So stingy with yourself. Hallelujah. Mimi naambia watu hakuna kitu siwezi kukupatia mimi. Hallelujah. Wewe Bwana asifiwe. I can give you everything. Provided I'm giving it in the right time, right way, I can give you. Don't be stingy. Tell your neighbor, don't be stingy. Because tomorrow is better than today. Kesho yako ni nzuri kuliko nini? Wacha kupima hata kile uko nacho kwa mfuko, unakipima, unakiwekea mipango na hakitoshi. Nilienda mahali nikaangalia zile pesa niko nazo. Nikaangalia, nikaona hazinisaidii. Na si pesa kidogo, nikazitoa zote kwa church moja. Nikasahau. Kuna watu wanateseka. Kuna hiyo nguo, kuna mtu unaweza kupatiwa. Let me tell you brethren. One day tukiwa Nyahururu, my wife can remember very well. Archbishop alikuja akatupatia suit tukiwa wachungaji. Hihi, Bwana asifiwe. Si tulikuwa na shida. Hizo suti nilikuwa natokea watu wanauliza, mimi nilichagua zile bright colors. Unajua bright colors? Sikuchagua, unajua hawa wengine wanataka hizi da. Mimi nilichagua nini? Nika make sure na hakuna mtu ameona zile nimechagua. Ili nikitokea watu hawajui nikupatiwa nilipatiwa. But I was always proud because of that man of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. I was so happy every time nikivaa watu wanauliza ulitoa wapi? Naambia hii ni imported. I was telling you it's imported. Hallelujah. Hallelujah. Look at your neighbor, mwambie neighbor. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor. You need not to be stingy. Be a giver. Be a generous person. Mpaka chakula ya tumbo. Angalia jirani yako mwambie unasimama kwa mlango hivi. Unasimama hivi unaweka mdunga. Ati ulikuwa unataka nini? Watu wa Nairobi, Bwana asifiwe. Watu wa Nairobi, Bwana asifiwe. Hatukaribisanagi.
Hautaki kujua hata neighbor ambao mko na yeye kama amekula. You are so stingy. Unapika chapati, hauwezi patia neighbor. That is the truth. We don't care. We are careless. Kwa nini Mungu alikupeleka hiyo ploti? Salimia mtu mwambie kwa nini Mungu alikupeleka hiyo ploti? Mungu hakuchanganyikiwa, alijua. Lakini unajifanya mungwana sana. Wewe kuwa kama tajiri. Just stand, wewe kuwa kama tajiri. Nakwambia utakuwa na roho na vipawa, lakini jehanamu imekaribia. Salimia mtu mwambie imekaribia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haya, tumesoma Act 28 verse 7. Inasema nini? Tumesoma hiyo. Let's read. I'm about to finish. Sky sana. Nataka kuonyesha tu watu kadhaa. Haya, tusome 1 to 3. Tusome 1 to 3. That belongs to and the chief Israel, he will come home for what? Mkumbuke hapa ni Petro, Paul walikuwa wameingia katika ziwa, wamekaa siku nyingi kwa ziwa, sasa wametoka. And he hosted this man. Anaitwa nani? Pablo. Tumuite hivyo, si ni sawa? Mwathani Yogoso. Vile tu utamuita, mimi nitamuita Pablo. Sawa. Sasa si hii jina inanisumbua tu. Sawa, si ni sawa? Lakini alikaribisha Paul na watu waliokuwa kwa hiyo merikebu for how many days? 3 days. He treated them. He did not know them. He treated them because of tomorrow. Hallelujah. He treated them today. Hakuwa amempanga. Angalia jirani yako mwambie watu wa Nairobi wanakuwa na hii tabia. Ati ndigwe fagete. Msikuja kwangu sikuwa nimefanya nini? Angalia jirani yako mwambie hata huyu hakuwa amejipanga. Mnanielewa? Aliwahost how many days? Haya, tusome hiyo mstari ingine. 8 inasema nini? His father was in where? Suffering for? And Paul went to do what? And after praying and doing what? Imagine muujiza wako tu hapo. Just to be a generous person. Alikuwa generous kwa watu wote walikuwa kwa merikebu. Hakuwa amepanga budget ya kuwapikia. He treated them for 3 days. Unajua watu wa merikebu ni watu wengi sana. Walikuwa wamepewa na Paul. Walikuwa wameshikwa. Ziwa ikawa imechafuka. Na hapa sasa ndipo muujiza wa huyu jamaa unatokea. Baba yake alikuwa mgonjwa. Na kama hangewa host, angeenda mazishi. Angalia jirani yako mwambie mazishi ingine ni sisi tunajileteaga. Mashida ingine ni sisi tunajileteaga. Ingeisha kitambo. Sisalimia mtu high five, mwambie hii mashida ingine ingeisha. Ndukaithio ucio ũngĩ high five. Msalimie high five, msalimie huyo mwingine mwambie high five. Muujiza, muujiza, mwambie muujiza wako ungekuja kitambo. That's why njia zako bado hazijafunguka. Because of your stinginess. Be a generous person. Be what? A sick person, a sick father was healed because of a son who was a generous. A sick father somewhere. A sick what? Father. Are we together, brethren? Tusome Genesis 18. I just want to show you that is one of, because of tomorrow. Bwana asifiwe sana. Because of what? Because of tomorrow. Tomorrow is better than today. Kesho ni nzuri kuliko. That's why the Bible says, tutasoma hapo, tutasoma Isaiah 43, tutaisoma. Lakini kwanza tusome hii. Then 1, 2, 3. The Lord appeared to Abraham near the gate tree while he was Alikuwa amepanga Mungu atakuja. Amekaa nje peke yake. Tusome verse 2. And Abraham looked up. 1, 2, 3. And Abraham, and saw standing. When he saw them, he hurried. He did what? Did what? And from the entrance of his tent to meet them, and bowed low to the ground. A generous person will always low down. Tuweke na Kikuyu kama kiko. Niwasomee kidogo hii na Kikuyu. Haya tusome 1 2 3, tusome na hiyo microphone. Itakuwa vizuri. Haya tusome kama wale wengine tukiendelea. Sijui
Ainamũkire akĩona andũ atatũ marũngiĩ mbere yake.
aina mukire ndamonete matiarĩ ho. Huo matiarĩ mũbango-inĩ, hawakuwa kwa mpango. Haya
Amona agĩteng'era kuuma mũromo-inĩ wa hema amatũnge.
akamatunge. Nimaigua? Alikimbia akafanya nini? Akawalaki. Uliza jirani yako, kuna mtu unaenda kulaki kweli? Yule mtu hujapanga unaenda kumlaki? Budhi bana asiwe. Umeenda kulaki mtu ambaye hujagojea. Hii ndio sasa. Generosity start there. Haya mstari wa 3. Akainamĩrĩra. Tusome mstari wa 3. Haya soma tu.
Akĩinamĩrĩra akĩhutia thĩ na thiithi.
Yes. Kwa nini tusome?
Akiuga atĩrĩ, athuri aya,
Akiuga atiriri, athuri aya, koguo ti andũ oi. Si watu wanajua. Athuri aya. Haya.
angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩ inyuĩ,
Kama naweza pata kibali tu,
mũtikae kũhĩtũka mũciĩ wa ndungata yanyu.
msipite hii nyumba yangu. Huyu wa mtumishi wako, mtikahetoke ero ũcio ũngĩ, usipite nyumba yangu. A generous person will always beg for somebody to get in his house. Niulizie jirani yako, unakaribisha watu wangapi kwako? Sasa wengine wanasema watakanyaga mkeka. Ni daria ũru kana tiguo? Mugeka nĩ important gũkĩra mũgeni ũrĩkũ? Wadada bwana asiwe. Wengine wanasema atanukisha miguu. Na men tunakuwa na hiyo challenge na tusamehewe. Na mwingine ameenda, kama mwingine ametoka kwa Roysambu amekuja mguu Kimbo. Alafu mwambie hata nuka miguu. Najua. Salimia mtu mwambie na hakuna. Unaenda kusema hawezi? Hey, si tuongeeni ukweli bwana asifiwe. Let's be real. Let's be realistic. Si ni sawa? Bwana asifiwe sana. He begged them. Verse 4 inasema nini? Haya tusome.
Rekei mũreherwo maaĩ mwĩthambe magũrũ, mũcoke mũhurũke rungu rwa mũtĩ ũyũ.
Nasikia vile anasema. This is man, he don't know them. He have not asked their name, but he's begging them to get to the house. Hallelujah. These are the angels that God has brought in our life. But we are not enough to be generous to them. Generosity brings God in our life. Generosity brings God because of our future. Ah, Katozia. Be a generous and the doors will open for you. You never know who comes in your life. Hey, hallelujah. Hallelujah. Akawasihi wapatiwe miguu. Uliza jirani yako ni wageni wangapi ulipatia waoge miguu. Uliza jirani yako ni watu wangapi ulipatia waoge. Methambe gwaku. Mũndũ aragwo thiĩ ũgethambe gwake. Mũndũ ainũke kwao agethambe. Am I talking? Hey, am I preaching to somebody today? Hallelujah. We must be delivered from this. Let us be generous. Let us be generous. Yesu alikuwa mkarimu. He gave himself in the cross. Alijipatiana kwa msalaba. He was generous to give his life. Look at this, brethren.
Because that is where I'm going. Hallelujah. Haya, inasema nini? Tena mstari ambao unafuata. 1 2 3.
Nĩngũmũcarĩria tũirio
Nitawatafutia chakula tuirio ni tusome, soma vizuri.
nĩguo mũcokwo nĩ hinya.
Siki kila mtu ashike hii. Haya, tusome.
Nĩngũmũcarĩria tũirio nĩguo mũcokwo nĩ hinya. Thutha wa ũguo mũthiĩ na mbere amu nĩmuoka kwa ndungata yanyu.
Amune mwaka ke. Ha, angalia jirani yako mwambie wanapatiwa chakula, waendelee na nini? Na safari. Na hajawauliza mahali wametoka. Sasa unauliza mtu ũgũthiaga kũ? No gũcaragia. Ũkwendaga ũ? No itũra rĩrĩ. Yaani maswali ambayo haishi. Amen. Haya, tusome mstari ambao unafuata.
Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, ĩka o ũguo.
Wakamwambia, wakimwira ufanye vile unavyotaka. Angalia jirani yako. God has given you the power to choose to be a generous person. Because tomorrow lies. Nataka kukupeleka mahali verse 6 kwa haraka.
Nake Iburahĩmu agĩthiĩ narua, agĩtonya hema-inĩ akĩĩra Sara atĩrĩ,
Akaenda akaingia ndani akaambia Sara,
oya mũtu wa ngano narua
uchukue unga ya ngano.
ũruge mĩgate.
Angalia jirani yako mwambie, unaweza ambia your wife apike chapati immediately na apike. Ambe akuurie ni acio. Ukuregete kunjira tene niki? Ulikuwa unakataa kuniambia mapema kwa nini? Mundu ni gubangwa banga, wona ni ngubangite maundu makwa. That's what we talk. Women, Bwana asifiwe. We men, some of the men and most us, like us. Thank God for my wife. She, haulizagi, mimi nabebaga wageni na waletea. Na niulize sasa nitafanya nini? O uguo kwendaga gwika, ngamwĩra ĩka ũguo. She knows. That's true. That's how she is good. Mimi si mara moja nimetoka na wageni kama 5, 6 nalete kwa nyumba. Na sikumwambia, anaona tumeingia. Hallelujah. Angalia jirani yako muulize, umeuliza hii maswali mara ngapi? Siku ngapi? Ndumurore. Tutige uria ndora jirani muurie ni maita maigana wanareherwo wageni. Ukorie ciũria. Atike wa father. Hata wewe mmoja. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. A generous person haulizagi maswali. Because you never know where the miracles will pass. Oh, hallelujah. Na kupika chapo si rahisi, ni kazi. Ni kazi. Na kazi ambayo haukuwa umefanya nini? Umepakiwa. Hallelujah. Let's be real. Bwana asifiwe sana. Let's be realistic today. And you see how these people are doing. These are the hawa ni watu wa imani. Na tukifika mbinguni Abraham atakuwa amesimama hapo. Naye Sara amesimama hapo. Anasema nilituma watu kwako haukuangalia. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ulisema uko busy. Ulisema hauna kitu ya kuwapatia na unga ilikuwa kwa diroo ya ngano ungepika, lakini ulisema hauna kitu. Ona no kuigua mutumia uga huku hakuna kitu, goko takire kindu. Na unga ya ngano iko wapi? Tugeithia ũcio ũngĩ ũmũrie ugaga gũtirĩ kĩndũ na mũtu wa ngano. Haya, tuendelee, inasema nini?
Agĩcoka agĩteng'era rũũru-inĩ agĩthuura njaũ ĩrĩa yarĩ nyoroku.
Nĩ njaũ ĩra ũcio ũngĩ nĩ kĩ? Ĩrarugĩrwo athuri aigana?
Atatũ.
Ti mbũri, ti ng'ondu. Chairman, unaona hizi mambo, unaona aje? Ngapi? Njaũ. We Bwana asiwe. Ni watu wangapi wanapikiwa? Watu wangapi wanapikiwa? He goes to an extra mile ya kufanya wachinje mpaka mwana ng'ombe, mtoto wa ng'ombe, ndama achinjwe. Kama mbuzi hawezi, kama kuku si wangepikura, kama wangekula sana wangekula kuku ngapi? Lakini ni ndama sasa.
Generosity. Tell your neighbor generosity ambayo imepita. You go to an extra mile. You go to an extent of giving a sacrifice kwa kitendo cha generosity. Hallelujah. That tells you how sacrificial we are supposed to be when we are being generous to people. When we are being generous to the kingdom of God. When we are being generous to when people need us. Hallelujah. Tusome hapo chini nasema tuendelee. Mnisaidie tu. 1 2 3.
Agĩcoka akĩoya ngorono ĩrĩa ya nyama icio, akĩmĩtwarĩra andũ acio akĩmahe.
Alichukua yote hakubakisha akawapekea yote. Mstari ambao unafuata.
Nao makĩmũũria atĩrĩ, "Eha Sara mũtumia waku?" Nake akĩmacokeria atĩrĩ, "E kũũrĩa hema-inĩ."
Matiamuonete mathaa macio mothe. Ona ndamenyete ni ageni a muthemba ũrĩkũ ararugira. Hakujua ni wageni wa aina gani anapikia, na hawakuwa wamemuona. Kama wangekuwa wamemuona wangeuliza ako wapi? Hawangeuliza. Na nani alienda kuserve? Ona ngeithi cio nyene. Hata salamu hakuwa amefanya nini? Angalia jirani yako mwambie, niĩ ndĩrenda kwamba kuona ageni ni a mũthemba ũrĩkũ. Nataka kuona hawa wageni ni wa aina gani? Sisalimie jirani haifai, mwambie lazima uone wageni, si lazima uwaone. A generous person si lazima ajue ana support nani ama anasaidia nani. It's not a must. Leo ni kali lakini sawa. Nilipojua hii mambo ya generosity imenisumbua sana. Tuendelee, inasema nini?
Ũmwe wao akĩmwĩra atĩrĩ, "Thutha wa mĩeri 9 kuuma rĩu
Mmoja wao akamwambia, baada ya miezi 9 kutoka leo nitarudi.
nĩngacoka, na mũtumia waku Sara nĩakagĩa na kaana ga kahĩĩ."
Niakagi atakuwa na mtoto kijana.
Nake Sara aarĩ thutha wake
Naye Sara alikuwa nyuma
mũromo-inĩ wa hema
katika mlango wa hema akimsikiliza.
amũthikĩrĩirie.
Tomorrow ya Sara ilibadilikia hapa. Si maombi iliyoboa. I wanted to show you the tomorrow what happened. What changed your tomorrow? Some of the barrenness that we have just requires to be a generous person. I remember giving you a testimony one person here. Yeye aliona mama mmoja, mtoto wake, aliona mtoto mmoja ambaye anajaribu kusoma, hakuwa amesoma, anajaribu kumsaidia, anajaribu kumwambia aende shule, hakujua ni school. Siku ile alijua ni school fees, hakuwa na pesa enough. Akakusanya zile pesa, akatafuta wamama wachache, akatafuta pesa. Huyo mama alikuwa ameolewa for 4 years, hakuwa na mtoto. Alilipia huyo mtoto kwenda shule. Kutoka hapo mwezi ambao ulifuata, she conceived. That is how powerful things are. To be a generous person. Look at your neighbor, mwambie neighbor, just be a generous person. With the little you have or the much you have, be what? A generous person. That is only the secret. Alimwambia next year nitarudi. Anamhakikishia mwaka huo mwingine nitafanya nini? Hawakuwa wameenda kumaliza mission. In fact walikuwa wanaenda Sodom. Walikuwa wanaenda kumaliza Sodom. Hawakuwa, kwa hivyo walikuwa wamekasirika. They were on mission. Lakini wakapita. Angalia jirani yako mwambie, pengine kuna mtu anapita mahali. Kuna mahali hapa unapitia, Mungu anakuletea hapa. You are on mission going to your destiny. Lakini Mungu akakupitishia hapa just to be a generous person. Hii ni hitaji liko hapa. Niliwaambia mahali kunahitajika a generosity ni mahali kuna hitaji. Hitaji la mtu. Bwana asifiwe sana. Just to be a generous. Si nimeleta waimbaji hapa. Just to be generous to them.
I may not able to do so much, but I will be able to stand and tell them, please support them. Just support them. Hallelujah. Just be a generous person. Muujiza wa Sara ukafika. Aliyekuwa na 90, how many years? How many years? Imagine kama angekuwa amefanya hivyo when he was 25 years. Shida yake singekuwa imeisha. We, tuongeeni ukweli. Si shida ya mtu ingekuwa imefanya nini? Sasa angalia inamalizika akiwa na 90. Na mzee ameona hii tumeomba sana. Na hajui, hata yeye hajui kama kunafanyika muujiza. Let me tell you, hata yule ambaye nimekusomea katika Act of Apostles hakuwa anajua baba yake ataponywa na Paul. Hakuwa ametarajia. Lakini kwa sababu just to be a generous person, a miracle happens. Just to be a generous person, miracles happen. Angalia jirani yako, uliza jirani vizuri, ni wapi Mungu alikuambia usimame na hukuwa generous? Hallelujah. We Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, be generous. Be what? Be a generous person and your life will never be the same again. In the process, your miracles will happen. Your tomorrow will be better than today. Sara maisha yake ilibadilikia wapi? Kwa hivyo kutoka dakika hiyo power ya kuconceive ikaishuka. Then 9 months to come akawa mama anaitwa, akawa mama ambaye ako na mtoto, si mama jina. Jina likabadilika. Akaacha kuitwa tasa, akaitwa baba wa nini? Ikawa kuwa si prophecy tena, ikawa reality. Aliambiwa utakuwa baba wa mataifa. Hallelujah. Hey, Bwana asifiwe. That is how tomorrow will change. That is how tomorrow will change for your life. You are here in this church. God is looking for your generosity. Sasa niangalilie jirani yako, mwambie na vile umetoa tu sadaka ovyo tu. Because you are not a generous person. Tumorore, hata kama hataki mwambie, si pastor, pastor ndiye anaongea, si mimi, ameniambia nikwambie. Na vile tu umetoa sadaka tu na madharau. You don't see the importance.